Nini kimetokea? Kwa sababu kuna ndoa fulani hivi ilikuwa inazungumzwa kati ya Singida na Yanga Afrika, kati ya Jonathan Sowah na mahusiano mazuri na Engineer Hersi Said. Dakika za jioni tetesi zinasema Jonathan Sowah anakwenda Simba. Unadhani ikitokea anakwenda Simba utakuwa ni usajili wenye tija kiasi gani kwa mnyama?
Sowah akienda Simba utakuwa usajili bora wa mshambuliaji tangu kumalizika zama za Boko, Kagere na Mugalu. Hawajawahi kuwa na mshambuliaji hatari, watakuwa hawajawahi kuwa na mshambuliaji hatari kama Sowah. Sowah anaenda kuimarisha Simba. Kama kweli dili lake likifanikiwa, atakuwa ni upgrade, yani huwezi kufanisha Sowah na Mukwala wala Ateba. Na tulichoona iko kwa miezi 6 tu aliocheza hapa nchini, na tuliona wakati yuko Medeama anakwenda, hiyo ndio inaitwa upgrade, kwa sababu huwezi ukamtoa Jobe ukamuingiza Ateba. Ndicho kilichotokea. Kuona ukamtoa Fred yule nani?
Yaani kama Dula na Abdalla.
Funga Koblan.
Yani Fred alikuwa anaitwa Koblan.
Eh.
Yaani hakuna ile uoni kabisa kuna tofauti kubwa. Yaani unaona kabisa ilikuwa bado inaendelea Simba kubakia pale pale. Lakini kama unamchukua Sowah una uhakika na goals hata magoli 16, 17 per season, achilia mbali maeneo mengine. Yaani utakuwa ni usajili mzuri sana. Wasiwasi wangu ni kama ulichosema, kwa sababu kuna mahusiano mazuri kati ya Singida na Yanga, na Sowah bado ana mkataba na Singida.
Na Singida.
Sasa Singida, yani haya mambo inabidi yafe kwamba Singida hiyo timu inajitegemea kwenye maamuzi. Kama inamuuza Sowah kwenda Azam, imuuze kwenda Simba, imuuze kwenda Yanga, it's okay. Sababu wale kumuuza kupeleka Bibu Kiombo kwenda Simba, ingawa wao ni Singida. Kwa hiyo sijajua hilo dili litakwendaje.
Kwani kuna makubaliano yoyote kwamba hutakiwi kuuza kwenda timu fulani?
Hapana, ni mahusiano tu mazuri na mheshimiwa kule mwenyewe hajawahi kuficha mwenye timu yake kule kwamba yeye ni Yanga wa kutupwa.
Ah, okay.
Hajawahi kuficha. Lakini uhamisho wa Sowah kama ataenda Simba, Simba itakuwa imepata mchezaji wa maana kweli kweli. Yaani ambaye una uhakika kule mbele sasa tuna mtu. Manake wengine inakuwa hivyo hivyo, unamwacha paka auana kwa top scorer kwa sababu bado kunakuwa kuna vitu vinayumba yumba. Kwa hiyo Sowah it will be very good signing.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.